بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب جواز قول المريض أنا وجع أو شديد الوجع أو موعوك أو ورأساه ونحو ذلك، وبيان أنه لا كراهة في ذلك إذا لم يكن ذلك على سبيل التسخط وإظهار الجزع. Ni MLANGO wa 149 kwenye kitabu al-Iyada. Babu jawazi qauli al-maridhi, mlango unaozungumzia mgonjwa kufaa kusema hivi: ana waja'un au shadidul waja', mimi nina maumivu au maumivu makali, au mau'ukun, au kusema nina homa, naumwa, au wa ra'sahu, au kusema o maumivu ya kichwa, o kichwa kinauma, wa nahwi dhalika, na maneno mfano hayo. Wa bayani annahu la karahata fi dhalika, lakini pia mlango unabainisha kwamba hakuna chukizo katika maneno mfano wa hayo, idha lam yakun dhalika ala sabili tasakhuti wa idhari aljaza, kama yatasemwa si kwa njia ya kuonyesha kuchukia na kufadhaika na kutoridhishwa na qadari ya Allah azza wa jalla. Ni sehemu katika maneno ambayo mgonjwa anaweza kuyasema anapokuwa anaumwa. Inawezekana ima haya au mfano wa haya, ikiwa ni pamoja na aninul marid, kule kunung'unika kwa mgonjwa, kama ikiwa ni kuonyesha kwamba kachukizwa na qadari ya Allah azza wa jalla, hajapenda, kama vile kaonewa, kwa nini aumwe yeye tu wakati wapo wengi ambao hawaswali hawajaumwa. Yani kuna baadhi ya watu wakiumwa wanafikiria hivyo, eh? Yani mimi Mungu namwabudu kabisa, niko tahfidhi hapa narauka, yani saa 10, yani mimi naumwaje kwa mfano. Alafu kuna watu wanalewa tu, wanakunywa viroba, sio wanakunywa nini, wazima kabisa, yani hata hawaumwi, yani hii inakuwaje? La, la. Kwa hiyo kama utadhihirisha kule kuumwa kuonyesha kwamba umeonewa, yani hadha la yajuz. Lakini ikiwa katika hali tu ya kawaida kwamba kweli naumwa jamani, sio kwamba nimechukia kadari ya Allah, hakuna ubaya. Ndicho kinachozungumziwa tahta hadha albab. Japo wapo baadhi ya wanazuoni min babil mubalagha, wengine walikuwa wanaona hata ile kunungunika ni kama inaonyesha kutokuridhika, lakini al-amru laysa kadhalika. Tahta hadha albab thalathatu abwab, chini ya mlango huu thalathatu ahadith, kuna hadithi tatu, ya 9, 14, 15 na 16. قال عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يوعك، فمسسته فقلت: إنك لتوعك وعكا شديدا. فقال: أجل، إني أوعك كما يوعك رجلان منكم. متفق عليه. والحديث قد سبق في بعض الأبواب. حديث يعني بكاء الإمام البخاري ومسلم رحمهم الله تعالى في صحيحيهما من حديث أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: أمسما دخلت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، nilikwenda kumuona mtume alayhi salatu wassalam, niliingia kwake kwenda kumtembelea. Wa huwa yu'aku, yani marid, akiwa ni mgonjwa anaumwa homa. Alwa'ku ni homa au ni maradhi. Wa huwa yu'aku, akiwa anaumwa. Qala famasastuhu, nikamgusa mwili wake, nikaona kweli ule umoto wa homa upo katika mwili wake. Zile staili za zamani za kupimana zile, naumwa unaguswa hapa na baba, pakiwa pa moto hapa, manake unaumwa kweli. Baadaye wakawa wanatushika mkono, sijui ilikuwa wanaangalia nini hapa. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akamshika Mtume alayhi salatu wassalam, akasema, qala faqultu, nikasema, innaka latu'aku wa'kan shadidan, Inaonekana homa yako ni kali sana, maradhi yako ni makali mno. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ajal, ndio, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi naumwa kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Yani maradhi ya nini mmoja mkipewa nyinyi yanatoshia wawili, yani mmoja kati yenu hawezi kuyabeba. Inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi naumwa kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Homa kali ya watu wawili ikikusanywa ndio hii ninayoumwa mimi. Taban hadithi inaendelea. Abdullah ibn Abbas akamwambia, basi manake itakuwa unalipwa kama tunavyolipwa wawili miongoni mwetu. Kama tukiumwa sisi wawili na tukivumilia tunakuwa na malipo, na wewe umewekewa maradhi ya watu wawili kwenye mwili huo mmoja, manake hata malipo yako yatakuwa ni maradufu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema ndio. Idhan faida kubwa tunayoipata kwenye hii hadithi ni jawazu ikhbari almaridhi liman saalahu bima yajiduhu min alalam, ni kwamba inafaa mgonjwa kumwelezea yule aliyemtembelea maumivu anayoyapata. Unajisikiaje? Kidogo naona bado maumivu makali. Laisa fi dhalika bas. Hii ni ikhbar anil waqi', ni kuelezea tu uhalisia, haina maana ya kuchukia qadari ya Allah azza wa jalla. Ikiwa hivyo ndivyo, laisa fihi bas. Aidan kullama ishtadda alwaja'u kullama 'azuma alajr, kila maumivu yanapokuwa makali na mtu akawa na subra, taban ujira wake pia unakuwa mkubwa. Na hakika amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika hadithi ambayo pia tulishawahi kuisoma, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri na Abu Huraira. Aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wasalam, ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala ghammin wala hammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kafara Allahu biha khataya. Kila tabu na maradhi yanayomsibu Muislamu, maradhi, kuchoka, huzuni, mawazo, hata mwiba ule unaomdunga akiwa anatembea barabarani, mwiba utakaomkita kwenye mguu wake au sehemu yoyote, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Yani almuhim ni asabr na kutambua kwamba hii ni qadari ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, mabalaa na matatizo na mastresi ambayo yanamsibu Muislam, idha sabar, na akajua kwamba hiyo ni ibtilaa min Allah, kwake inakuwa ni kheri, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Na taban hii imethibiti kwenye hadithi zaidi ya moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Ukiwa na matatizo unavumilia, inakuwa ni khairi. Ukiwa na neema unashukuru, pia inakuwa ni khairu. Hakadha wa min albalaya almarad, na katika mitihani ni pamoja na maradhi. Kwa hiyo mgonjwa anaposubiri, la shaka ujira wake unakuwa upo. Kwa hiyo kadiri maumivu yanavyomzidia, maradhi yanavyoshtadi, na yeye akaendelea kuvumilia na kusubiri, malipo pia yanaongezwa. Taban wengine inafika wakati ametembea tembea huko kwa madaktari, imeshindikana, wenyewe washatengeza fatwa yao kwamba yani Yasini uijue, lakini pia mbio uwe nazo. Wanasemaga hivyo, Yasini ni dua sijui, lakini pia mbio uwe nazo. Yani kwa maana mara nyingine uchanganye changanye kidogo, kishindikana huku unakwenda hata kwa wale wanaowaita wenyewe wataalamu watunguri washirikina. Na taban hii ni dhambi iliyo bayana. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa na subra, na kama ni dawa basi atumie zile dawa ambazo zimeidhinishwa kisheria. قال وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعودني من وجع اشتد بي فقلت بلغ بي ما ترى وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنتي، وذكر الحديث متفق عليه. حديثه حديث معروف alipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, amesema jaani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yauduni, alikuja kunitembelea Mtume alayhi salatu wasalam, min waja'in ishtadda bi, kwa maradhi ambayo yalikuwa yameshtadi, nilisibiwa na maradhi na maradhi yakawa yameshtadi kweli kweli.
Akaja kunitembelea Mtume alayhi salatu wasalam. Faqultu, nikasema, balagha bi ma tara, unaona hali yangu jinsi ilivyo. Balagha bi ma tara, yani balagha bi min alwaja'i ma tara, unaona maradhi jinsi yalivyoshtadi na hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo alikuwa anamueleza Mtume uhalisia wa hali yake. Qala wa ana dhu malin, na mimi ni tajiri, sahibu mal, na mali mimi. Wala yarithuni illa ibnati, na hakuna atakayenirithi isipokuwa binti yangu huyo. Taban hadithi inaendelea kwamba je, naweza kutoa mali yangu yote? Bwana Mtume akamwambia hapana. Naweza kutoa nusu ya mali? Hapana. Je, nitoe theluthi? Alianzia nusu, ikaja kwenye theluthi mbili, Bwana Mtume akasema hapana. Je, naweza kutoa theluthi moja ya mali yangu sadaka au wakfu au sababu anarithi tu binti na hii mali ni nyingi. Bwana Mtume akamridhia kwenye thuluth, akasema thuluth wa thuluthu kathir, theluthi sio mbaya, japo bado nyingi. Hakika wewe kuwaacha warithi wako wakiwa wamejitosheleza, innaka intadhara warathataka aghniya khairul laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuwaacha warithi wanajimudu ni bora kuliko kuwaacha maskini wanaombaomba watu. Kwa hiyo shahid min alhadith balagha bi ma tara, ile kumwelezea Mtume hali yake ya maradhi kwamba ya Rasulullah, unaona jinsi nilivyo taaban. Na Mtume alayhi salatu wasalam aqarrahu ala dhalika, Mtume akamkubalia hii taarifa yake. Lau ingelikuwa haifai mgonjwa kuelezea hali yake, ingeambia nyamaza, haifai, mamnuu, mimi nakuona na hii inatosha, usinielezee jinsi ulivyo. Lakini idha kan kama tulivyoeleza, lengo ni kueleza waqi na hali ya mgonjwa, laysa fihi bas. Lakini kama itakuwa ni mbabi tadajjuri watasakhuti wa adami ridha biqada'i llahi wa qadarihi, hapo itakuwa umefungua mlango ambao sio. Na wapo ambao wanasema kabisa kuonyesha kwamba hajaridhia, huyu ni wa kukatazwa. Lakini yule anaeleza uhalisia na ili kumfanya mtu ajue hali yake, hakuna ubaya. Ndio maana Mtume karidhia maelezo aliyopewa na Saad ibn Abi Waqqas, walau kana manhiyan anhu lanahahu, na lau ingelikuwa ni jambo la kukatazwa, Mtume huwa hanyamazii batili na wala haipi muda, kwa sababu kanuni inasema la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuchelewesha kubainisha jambo wakati ambao kuna haja ya kufanya hivyo. Na kunyamaza kwa Mtume ni sheria. Yani Mtume anapoona kitu akakinyamazia, maana yake hicho kitu kinafaa, sababu yeye hanyamazii batili, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. الحديث الأخير في الباب قال عن القاسم ابن محمد قال قالت عائشة رضي الله عنها ورأساه، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بل أنا ورأساه، وذكر الحديث، رواه البخاري. حديث يعني بكى الإمام البخاري من حديث عائشة رضي الله عنها. القاسم بن محمد anasema قالت عائشة, aliwahi kusema bi Aisha أم المؤمنين رضي الله عنها, ورأساه, oh kichwa changu jamani. Kwanza ile kusema kichwa kinauma, hii ndo wa wanasema litawajju, wa ra'sahu, kichwa changu, kichwa kichwa jamani, manake kichwa kinauma. Waarabu wanasema hivyo, wa ra'sahu wa batnahu wa rijlahu wa kitu gani? Kwa hiyo wa inasimamia uchungu. Wa ra'sah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bal ana wa ra'sahu, mimi hasa ndiye ninaumwa na kichwa. Na kweli Mtume alikuwa anaumwa na kichwa. Taban hadithi ni hadithi maarufu. Mtume alikuwa katika yale maradhi ambayo alifariki kwenye maradhi hayo. Kwa hiyo wakati anaelezea maumivu ya kichwa, Bi Aisha naye akasema mimi pia kichwa kinaniuma. Mtume akamwambia wewe hata kama kichwa kinakuuma, wewe ukifa nitakuosha, nitakuswalia, nitakukafini, nitazika. Akamwambia la, kumbe unataka nife ili upate nafasi kwa wake zako wengine. Mtume akamwambia achana na hayo, sasa mimi ndo naumwa kweli kichwa. Kama nilikuwa katika yale maradhi ambayo amefariki kwenye maradhi hayo kama dhakarna. Ashahid min alhadith ni haya maneno wa ra'sa, yani Bi Aisha akasema wa ra'sahu, na Mtume pia akasema wa ra'sa. Na hii ni kueleza maumivu ambayo mtu anayapata kwenye kiungo Na hapa ilikuwa kiungo husika nini? Ni kichwa. Kwa hiyo alhadith yadullu ma dallat alayhi alahadithu as-sabiqa wa huwa jawazu mithlu hadhihi alaqwal idha lam yakun ala sabili at-tasakhut waljazai wat-tadajjuri, kwamba inafaa kusema mfano wa maneno haya madamu tu haionyeshi kuchukizwa na qadari ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi hii imekusanya vitu viwili, al-iqrar wal-fi'l. Mtume kakiri bi Aisha kusema wa ra'sahu, lakini yeye mwenyewe pia sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema wa ra'sah. Kwa hiyo anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, idha kana mujarrad khabar fala ba'sa bihi, wala siyama idha kana yadhkuru hadha inda man yuridu an yu'alijahu. Hakuna ubaya mtu kusema mfano wa haya, hasa pale labda anapokuwa na daktari ambaye anataka kumpa tiba. Najisikiaje leo kidogo, ili daktari ajue dawa anaiwekaje. Unajisikiaje kidogo nafuu, kama ni taarifa. Lakini kama ikiwa ni kupinga qadari ya Allah azza wa jalla, fahuwa mamnu'un. Nas'alu Allah lana wa lakum shifa min kulli da, wa an yaj'al hadha quwwatan lana ala ta'atihi innahu ala kulli shay'in qadir. Albabu alladhi ba'dahu, tuhamie kwenye mlango wa 150. Qala babu talqini almuhtadar la ilaha illa Allah. Tuko kwenye mlango wa talakini sasa, na mlango wa talakini una hadithi mbili. Talakini ni lafdhi maruf, talqini ni kumlakinisha mtu, kumtamkisha mtu, ndio talakini. Unamwambia sema moja mbili, naye anasema moja mbili mathalan. Hii inaitwa talqin. Na talakini ipo talakini inayofaa na talakini isiyofaa. Talakini ifaayo ndio hii ambayo tunakwenda kuisoma, kule kumlakinisha anayekaribia kutokwa na roho aseme la ilaha illa Allah, at-talqinu sunni. Alafu kuna talqinu al-bid'i, ile sasa ya makaburini, yani mtu ameshakufa, ima shafukiwa kaburini au ndio yuko kwenye mwanandani. Maana kuna wengine wanapiga pale pale kwenye mwanandani, amewekwa hivi kabla ya kufukiwa, shehe anashuka na kile kitabu, alana yatika malakani sijui fayuqaidanika fayasalanika, usiwaogope usiwafanyaje, watakuuliza man rabbuka, waambie Allah, kirahisi tu. Man nabika, waambie Muhammad. Ma kitabu, waambie Alqurani. Usiogope, ni maswali tu ya kawaida. Jamaa wanatisha, lakini wewe usiogope, watakutisha, usifadhaike. Hawa ni wa kawaida sana. Watakuuliza haya maswali, waambie hivi, alafu itakuwa unamalizana nao. Jamani, kweli kuna gomba ya staili? Yani kama ndio kuvujisha hayo maswali ndio kirahisi hivi. Kwa hiyo hii ni talakini ya kizushi, hii haimnufaishi maiti chochote. Thabati inatoka kwa Allah kwa vile ambavyo umeishi katika hii dunia. Na maswali ukiangalia ni rahisi, kama hujayaishi huwezi. Kama kwa kudanganya tu, si hata Abu Lahabi anaweza kujibu ya maswali. Akiulizwa man rabbuka, anaweza akasema Allah, hata kwa uongo tu yani. Man nabiyuka Muhammad, hata kama alimpinga. Ma kitabuka Al-Quran. Lakini vile utakavyoishi ndivyo utakavyojibu. Kama uliishi kivoloa voloa, basi haya majibu yote yatakutoka na utakula virungu. Lakini kama uliishi Kiislamu vile anavyotaka Allah, Allah atakupa thabati na utafanya vizuri katika mtihani. Idhan babu talqin almuhtadhar. Almuhtadhar huwa man qarabat ruhuhu min mufaraqati badanihi, ni yule anayetokwa na roho ndo anaitwa almuhtadhar, aliyehudhuriwa na mauti, man hadarahu almaut, almuhtadhar hadha. Babu talqin almuhtadhar la ilaha illa Allah, mlango unaozungumzia kumlakinisha anayetokwa na roho aliyehudhuriwa na mauti kusema la ilaha illa Allah. Qala wa an Muadh radhiyallahu anhu, hadithi ya 917 ambayo ndio hadithi ya kwanza katika mlango. عن معاذ رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود والحاكم وقال صحيح الإسناد وصححه الألباني في صحيح الجامع.
Mnaona hapa kunazungumziwa milango ya talakini, manake tunamzungumzia mgonjwa eh? Ndio hivyo, labda tujalie anaelekea kufa, basi katika yale ya kuzingatia ni pamoja na hili. Hadithi amepokea Abu Daud na Al-Hakim na amesema ni sahihul isnad na imesahihishwa na Sheikh Al-Albani kwenye Sahihul Jami'. Hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, dakhala aljanna, huyu mtu ataingia peponi. Kama ni ya kuzingatia, huyu mtu ataingia peponi hata kama hataanzia huko. Tuelewane vizuri eh? Utaingia peponi, au huyu atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah, kwa uzito wa la ilaha illa Allah ataingia peponi, haijalishi hata kama atachelewa kidogo. Na hii haina maana kwamba huyu ni peponi moja kwa moja, bali maana yake peponi lazima ataingia, bifadlin min Allahi wa rahmatin minhu. Sababu inawezekana mtu kafa na la ilaha illa Allah, lakini kidogo kuna vimazambi huku nyuma akaenda kusafishwa. Wapo watakaosafishwa yaum alqiyama, na usiombe kusafishwa hivyo. Unajua wanasafishwaje? Motoni yani. Kuna watu wanaitwa jahannamiyun. Peponi jina watakalopewa ni hilo, jahannamiyun. Hawa ni Waislamu ambao wataanzia kwenye jahannam, wasafishwe, watolewe tolewe ule uchafu wa madhambi, alafu mwisho watatolewa wakaoge katika nahrul hayati, mto wa uhai. Wataoga pale, alafu miili yao itarudi vizuri, wataingia peponi wakiwa smart. Lakini jina lao la utambulisho jahannamiyuna, kwamba hii miamba ilianza kuishi katika jahannam. Sasa maisha ya kuanzia jahannam haya, usiseme kama la ilaha illa Allah nitaipata, si nitaingia peponi tu hata nikianza na motoni. Motoni habari yake sio ndogo nyingi. Yaani ule moto ukiingia tu hivi pap na kutoka, sio wewe tena. Dakika moja ile kalabhil basar, kama kupepesa hivi eh? Ukiingizwa motoni kwa muda huo, ukakaa kwa muda huo chini ya sekunde, utasahau raha zote ulizoziishi katika hii dunia. Kwa hiyo motoni ukiambiwa unakaa siku moja, useme siku moja tu hamna shida. Hapajawahi kuwa na raha motoni. Motoni nazungumzia motoni, hapajawahi kuwa na raha. Kwa hiyo naudhu billahi minan nar wa nas'alu Allah aljanna. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Hii inaonyesha fadhila ya kalimatu tauhid. Hili neno la ilaha illa Allah ni neno adhim. Imekuja طبعا katika hadithi nyingine ya Ali ibn Abi Talib, man kana akhira kalamihi inda al-maut la ilaha illa Allah lam yadkhul an-nara, yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah hataingia motoni na kukaa huko milele. Kama itatokea ataingia, basi atatolewa. Na kalima ya la ilaha illa Allah la shakka min a'zami al-adhkar, ni katika zile adhkari ambazo ni adhim sana. Ndio maana imethibiti kwamba Nabiiullah Musa aliwahi kumwomba Allah azza wa jalla, ya Allah, nifundishe dhikri ambayo nitakuwa na kutaja kwa dhikri hiyo. Akamwambia, ya Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Akasema, ya Allah, annas kulluhum yaqulun, watu wote wanasema la ilaha illa Allah, mimi nataka dhikri yangu special. La ilaha illa Allah inasemwa na kila mtu. Allah atamwambia au akamwambia mtume Musa, ya Musa, lau hii la ilaha illa Allah itawekwa kwenye upande wa mizani, mbingu saba na vilivyomo ndani mwake, ukimtoa muumba mwenye Allah, na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, viwekwe upande mwingine wa mizani, la ilaha illa Allah itakuwa nzito. Sijui mnapata hiyo picha? Ardhi saba vilivyomo ndani yake, mbingu saba vilivyomo ndani yake, wa amiruhunna illa Allah, viweke upande wa mizani, na la ilaha illa Allah hii tu ya maneno machache, la ilaha illa Allah iweke upande mwingine wa mizani, la ilaha illa Allah itapata uzito wa kuvinua hivi vingine. Kwa hiyo la shaka kwamba hii kalima ya la ilaha illa Allah ni kalima adhima, inatunza heshima ya mtu, inalinda damu ya mtu. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Kwa damu ya Muislam si halali kumwagwa. Kwa sababu gani? Ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni kalima adhima jidda. Aidan katika huu mlango wa talakini, kama wanavyotueleza ahlul ilmi kwa mujibu wa adilla, talakini hii, huyu anayekata roho anaambiwa kabisa sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sio unatamka tu la ilaha illa Allah, mwambie kabisa sema. Wapo waliokataza kwamba hutakiwi kumwambia sema, na yeye si akasema sema. Wanahofia kwamba wakimwambia mgonjwa huyu aliyezidiwa sema la ilaha illa Allah, kwa kuwa akili haiko vizuri, na yeye anaweza akakurudia kwambie sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akasema unatakiwa tu umwambie useme tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili na yeye akiiga anaiga tu hiyo la ilaha illa Allah. Maana yake na yeye akisema sema la ilaha illa Allah, hiyo la ilaha illa Allah inakuwa sio yake tena, na yeye anamtaka mtu mwingine aseme. Lakini kwa mujibu wa adilla unatakiwa umwambie kabisa sema la ilaha illa Allah, kama alivyokuwa Mtume anamfanyia ammi yake Abu Talib, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Mzee sema la ilaha illa Allah, neno ambalo litanipa nguvu ya kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla. Taban kwenye kuingia katika Uislamu unatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini kwenye kutoka duniani la ilaha illa Allah peke yake inatosha. Kwa nini? Kwa sababu anasema yule ambaye mwisho wake ataitamka la ilaha illa Allah, maana yake pia anakiri Muhammadun Rasulullah. Lakini pia kwa sababu huyu ni mgonjwa akafanyiwa takhfif. Lakini pia inawezekana labda huu utaratibu pia ulikuwepo kwa wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hiyo inabaki kwamba la ilaha illa Allah ndio inayotukusanya kwenye yote, sababu kila mmoja na mtume wake. Sisi tuna Muhammad Rasulullah, wale wa Isa walikuwa na Isa Rasulullah, wa Musa Musa Rasulullah, wa Yaqub Yaqub Rasulullah. Lakini dhahir katika yale yanayotajwa na wanazuoni imewekwa hivi min babi takhfif, kwa sababu anayetamka kalimatu tauhid na maana kumwamini mtume pia atakuwa nako. Alhadith al-akhir fi al-bab, ambayo ni hadithi ya pili sawa na 918, qala wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illa Allah, rawahu Muslim. Watamkisheni. Hadithi imepokea Imam Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, mtume amesema watamkisheni maiti wenu la ilaha illa Allah. Sasa kama maiti watamkishwe, maiti si anakuwa ameshakufa? Ndio mtume akasema laqinu mautakum. Sasa wale jamaa wa talakini ile ya kizushi, nafikiri katika hadithi wanazozitumia kama wanatumia labda itakuwa hii, kwa sababu kama unauelewa mdogo unaweza ukaelewa hivyo. Laqinu mautakum, watamkisheni maiti wenu la ilaha illa Allah. Lakini hiyo tafsiri hapa hapa kwenye hadithi itakuwa inajikataa. Sababu neno lilotumika ni laqinu, watamkisheni. Maiti anatamka sasa. Kwa hiyo nini maana ya maiti? Sio waliokufa, wale wanaoelekea kufa. Yani bi'tibari ma sayakunu baada ya hiyo talakini. Laqinu mautakum, watamkisheni wale wanaokwenda kufa miongoni mwenu, sababu aliyekufa huyu hatamkishwi. Laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni wale wanaotokwa na roho waliohudhuriwa na mauti. Ndio maana hadithi hii imekuja chini ya talqinul muhtadhar, watamkisheni haya maneno la ilaha illa Allah. Taban katika riwaya ya Ibn Hibban min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi imekuja na nyongeza hii, fa innahu man kana akhira kalamihi inda al-maut la ilaha illa Allah dakhala al-janna yawman min ad-dahr wa in asabahu qabla dhalika ma asabah. Hii ndio Ibn Hibban, kile ambacho tumetangulia kueleza. Kuna hii ziada, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni wale wanaokwenda kufa miongoni mwenu kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Fa innahu man kana akhira kalamihi inda al-maut la ilaha illa Allah, hakika yule ambaye maneno yake ya mwisho wakati wa mauti yake yatakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna yawman min ad-dahr, iko siku ataingia Peponi. Wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama yapo yatakayomsibu kabla ya hapo, maana hata kama atateswa kidogo motoni, lakini madamu kafa na la ilaha illa Allah, basi ataingia peponi insha Allahu taala. Taban wanaeleza ahlul ilmi, huyu almulaqin ambaye anamtamkisha huyu mgonjwa anaenda kukata roho au mtu anaenda kukata roho, anatakiwa amtamkishe kwa huruma, ili naye huyu mgonjwa asije akakatishwa tamaa na haya maneno. Na wanasema akishatamka tu mara moja inatosha. Ile sema la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah, basi خلاص. Kama ndo anapata tabu pale ya kifo. Wanasema labda kama atatamka maneno mengine anaweza akarudia tena kumtamkisha la ilaha illa Allah. Na wanasema ahlul ilmi, katika mambo ambayo huu si muda wake ni kumtaka huyo mtu aache wasia. Yaani mtu anatokwa na roho baada ya kumtamkisha shahada ya sasa, mzee lile shamba achukue nani wewe ukienda? Mzee kitabu chako cha cheki kile sasa si unisainie kabisa. Taban wasia ni muhimu, lakini wasia unahimizwa sana wakati wa maradhi, mtu akiwa katika hali ya kawaida, japo hata katika wakati wa afya. Sababu imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar kwamba si halali kwa Muislamu zipite siku mbili isipokuwa anatakiwa awe ameshaandika wasia wake. Kuna aliandika wasia hapa kwamba mimi mwanafunzi niko Ibn Mas'ud Ngulelo, kwetu Mtwara na Chingwea, na Chingwea ni Mtwara. Kwa hiyo naomba nikifa nisisafirishwe, nizikiwe hapa hapa Arusha, na Ustadh Faqihi ndio asalie jeneza langu, msiniekee matanga na wala msile mpunga baada ya kunizika. Ewe Allah, wape taufiki na nijalie mwisho mwema. Shahidi anaandikwa wa kwanza, shahidi wa pili wanatia pale saini. Kuna aliandika wasia? Wasia muhimu sana, na wasia ni kitu ambacho kinazingatiwa shar'an wa qanunan, kisheria na kikanuni. Kisheria wasia unazingatiwa madamu umezingatia misingi ya sheria ya Kiislamu. Kama utakuwa ni wasia batili, huo ni batili tu. Wasia wa dhulma huo hauzingatiwi, lakini wasia ni muhimu. Na katika yale yanayoandikwa kwenye wasia ni pamoja na madeni. Mfano fulani anandai milioni 2, kwa hiyo nikifa mtamchomolea katika mali yangu, au mtaangalia namna ya kumlipa, na fulani namdai kiasi fulani, wa hakadha, na amana za mtu fulani na fulani na fulani. Sababu kifo jamani hakina taarifa. Almautu yati baghta, useme mimi mdogo mimi nafaje? Yani kwa mfano, na katika itikadi zilizopo vioni kama hivi, wanafunzi wanaona wao hawafi, na ikitokea kafa isiye mwanafunzi kabisa, ndo sasa ana juzuu ya 5, da, inauma sana yani. Kifo kinauma, uwe mwanafunzi uwe mwalimu, kwa yoyote anaweza akafa. Sisi kweli wakati tunasoma tahfidhi kama hivi tulikuwa tunaona yani unakufaje na wewe unasoma Qur'ani, na Allah mwenyewe anataka Qur'ani ihifadhiwe, si ndio? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo tulikuwa tunaona yani unasoma kabisa tahfidhi alafu unakufa, hii itakuwa haiko sawa kihivyo. Kumbe yoyote anakufa bana, uwe tahfidhi unakufa, uwe kabla ya tahfidhi unakufa, uwe baada ya tahfidhi unakufa. Kwa hiyo alwasia, madamu tu tayari una akili unaweza ukaandika alwasia. Kwa hiyo muda ambao mtu anatokwa na roho, yani si muda wa kumshughulisha na vitu vingine tofauti na shahada, na ndiyo maana ya maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Leo tukome hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaanza na mlango wa 151. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.